Ana nguvu huyu?
Ana nguvu, anafaa kabisa.
Huyu?
Eh, ndio.
Haya twende. Sio huko, twende huko, twende huko. Twende huko. Sogea hapa wewe.
Hapa.
Sogea hapa. Sikiliza, umekula kwanza?
Kula nimekula.
Umekula? Ah, twende. Twende. Cha. Ah, ana nguvu kweli?
Nguvu anazo huyu bosi.
Haya, ndio mtu analetea. Changamka basi miguu basi ana nguvu.
Nguvu anazo.
Ah, weka hapo hapo. Toa hapo. Ngoja nije kukutoa. Ah, weka chini. Ah. Sasa wewe ingine inatosha chocho mtu wenyewe hujakula mchana wewe. Ah. Kaa kule usinisimamie sasa basi.
Haya bosi, sawa.
Vipi nisimamia? Nini sasa? Kwani mimi vipi sijaelewa?
Nataka nani malipo yake bosi.
Watu matatizo haya. Maisha yenyewe magumu ndugu zangu, tuangaliane. Shika hii. Chukua 200 kwenye hela hiyo. 9800 naleta sasa hivi.
Yaani kutoka saa 10 asubuhi alfajiri.
Mbona maelezo mengi? Mbona maelezo mengi? Nipe langu basi.
Hiyo karudishe change.
Utajua mwenyewe pa kufanya. Mimi sirudishi hela, nishamaliza. Nishamaliza.
Mba.
Shamaliza.
Hii iko njema hii. Yaani kutoka saa 10 ya alfajiri. Saa hizi ndo akasema 200 kweli?
Mimi mwenyewe unaona huyu bosi wangu mpaka sasa hivi.
Kwanza sogea unampiga kelele. Hebu sogea unampiga kelele basi.
Hakika
Hela hiyo karudishe change.
Hairudi hela, nishamaliza mimi hapa.
Si anakurudishia 9,000 na hiyo na 800.
Mba.
Mpe hela.
Changamka sasa hivi nimekwambia kaeti change 9,000 ngapi naleta mimi? Na 800 chukua 200.
Kazi gani kutoka saa 10 mpaka saa 10 ya alfajiri mpaka saa hizi? Mba. Ah, hii haiko njema.
Nakwambia huyu. Ndio huyu. Mbona alivyokuwa kachokora. Na bado. Nilikwambia ubaki pale nyumbani pale utoke nini? Kwa anakula vizuri, analala vizuri. Leo hii umekuwa kama chokora. Bado hujasema.
Hamjui mlitendalo.
Na bado.
Sauzi kuna maisha mazuri sana kule.
Ah, Sauzi kuna maisha mazuri sana.
Eh?
Alafu kule utakuwa na akili nyingi.
Akili nyingi?
Ha, kule.
Kwa hiyo mimi sina akili hapo unaponiona.
Ah, yani wewe shida sio kwamba una akili.
Ehe.
Akili wewe unazo. Ila mtu akikuangalia kwa haraka haraka atakuona kama hazipo timamu.
Mimi
Kwa sababu Tatizo umeona nyinyi mlivyo vaa hivi.
sababu zake. Mimi nimevaa
hivi ukienda Sauzi pale hivi wanakutimua dakika 2.
Kumbe sheria ya Sauzi
ule inatakiwa uwe usiona kama mimi nilivyokuwa.
Mimi nakuona
cheni makacha makali. Usiona?
Hii kacha Sauzi shilingi ngapi? Ndugu yangu. Kwa hiyo Sauzi maisha safi.
Maisha safi kabisa Sauzi. Sasa hivi bwana sasa hivi Sauzi usalama huko.
Mume wangu vipi?
Ndoa imefika.
Ah, ndio shemeji yetu.
Huyu ndo msalimie kwanza.
Mambo shemeji.
Safi kwema.
Anatoka South.
Habari hapa.
Ndio shemeji yangu wa sasa unaosemaga.
Nimelala usiku nikaota.
Ehe.
Tumesikia naweseka. Kuna rafiki anatoka South. Ndio huyu leo amekuja. Kama malaika.
Kumbe ndo karibu shemeji.
Ah, shemeji salama bwana.
Ana cheni kama mbwa.
Ah.
Yakasa unaona cheni zake? South huko.
Nimeona.
Ila shemeji umpendeza.
Ehe.
Sasa wewe hapo sasa unapofikia hapo, huyu mke wangu.
Zinaenda vizuri, zinafanana. Ah ah. Ah ah. Sasa.
Si nimekutana na ule chizi mwenzako kule barabarani.
Chizi, subiri hapo hapo. Chizi, kwa hiyo mke wangu tunaishi ndani, kumbe mimi unanizusha chizi.
So wewe bwana na wewe yule yule aliondokaga hapa nyumbani bwana bila basi wewe na mzee juu makuzi na mke wako mwanaume.
Makuzi sio kwenye uchizi. Sio kwenye uchizi.
Basi sawa mume wangu, yaishe.
Mke wangu. Oh oh.
Yaishe.
Ehe.
Baada ya kukutana naye.
Nimemkuta pale. Nimempandisha juu mpaka chini. Ana maisha ya shida.
Maisha ya shida. Amekimbia nyumba ya tailizi.
Nimemshangaa unajua?
Nyumba ya tailizi unaiona? Inang'aa. Mwache apate shida. Mwache apate shida. Amelaniwa huyo. Anatoka nyumbani bila kuaga.
Mpaka nimeshangaa kapauka.
Amepauka.
Kuliko hata alipokuwa anafanana.
Huyo akiogea maji ya sabuni na unga huyo. Maji sabuni ya unga na maji yake ndio maana amepauka. Wewe mke wangu, unajua mimi hapo tu. Yaani ninakupenda unaponiangalia jicho la hivi wewe unajua ni nikufananishe Mpemba Mpemba, Mwarabu Mwarabu, au nikufananishe kwetu Makonde kidogo hakuna.
Sio la kirangi mume wangu
We watoto wa Kilangi una rangi kama tairi.
sasa je. Hey.
Mke wangu mwenyewe, rafiki yangu.
Jamani.
Vipi? Huyu ndo malaika.
Ah, aisee kwa mbali hapa.
Mbali wakati uko nyumbani hapa.
Eh?
Uko mbali wakati uko kwangu.
Yaani swala mawazo, unajua shemeji huyu kila ninapozidi kumwangalia, yaani namfananisha na mpenzi wangu wa zamani sana.
Ah, mpenzi tena?
Eh?
Mpenzi.
Ah, nimesema namfananisha.
Huyu shemeji yako.
Umeelewa vizuri?
Hapa ndio sasa mambo.
Eh?
Unajua nini nikwambie?
Eh.
Huyu hafananishwi na mtu yoyote zaidi ya Jumba. Tairizi mke wangu.
Ah. Unajua nyinyi, unajua mlipokuwa napiga
Tairizi mke wangu. Ehe, na wewe inakuwaje? Ulioka hapo kama umefiwa, inakuwa kuwaje mwanamke wewe hata kunisalimia hutaki? Mke wangu wewe wa pili inakuwaje umekuja nyumbani kwangu?
Shemeji, nimechoka. Huko mimi mizunguko mizunguko tu.
Ulikuwa na mizunguko mikubwa eh?
Tumetembea tembea tu na rafiki yangu.
Nimesikia mke wangu kufika tu amenipa taarifa. Huyo chizi na wewe umemuona chizi huko?
Eh?
Umemuona?
Tumekutana huko.
Sasa shemeji, nikwambie yule sio chizi. Mke wangu, na wewe unagunaguna.
ngoja kwanza, kama vile mnaniacha njia panda. Hapa njia panda. Unajua rafiki yangu, mimi toka nimefika hapa nasikia habari za machizi machizi. Huyu mara anasema chizi mwenzio, huyu mara anasema wewe nimemkuta chizi huko. Sasa sijajua hapa katikati kuna nini, yani kati ya wewe na chizi mwenzio.
Sasa na wewe sasa ndio unapotaka kukosea.
Ehe.
Mimi sio chizi. Unajua nikwambia kitu?
Ah, eh.
Rafiki zangu hapa nyumbani kama unavyokuja wewe.
Eh.
Wewe leo umekuja na cheni kama mbwa.
Eh.
Nikisema hapa watasema yule alikuja hapa nyumbani kuja kuomba msaada wa kulala.
Ah, yeah.
Mimi nikamweka ndani kulala. Sasa shemeji yule sio chizi.
Ngoja niendelee majukumu yangu mimi humu ndani.
Mke wangu, leo tuna wageni. Kuna mgeni wa South, kuna mgeni wa Afrika. Sasa kapike biriani, ile biriani ya Kimakonde ile ya upande mchicha, upande chinduri, upande mmogo.
Hiyo tu.
Go out ndani.
Hiyo tu mume wangu, hata usiwaze mimi tena.
Likanoti 40 tubino ndani humo. Usitoke nje mpaka nikuruhusu. Malaika, yaani nikiangalia nyumba tu mke wangu. Mimi huyo.
Toka nilipokuona kule. Aisee, macho yangu nilikuwa naongea na yule jamaa. Lakini macho yote yalikuwa kwako.
Hata mimi pia naona bahati leo kukutana nawe.
Kukuona. Unajua bana
Kwa sitegemei kabisa.
mimi nimekuelewa. Lakini japo ni shemeji yangu. Lakini mambo ya shemeji tuache nyumbani kwanza, si unajua.
Ni kweli.
Nikisha kuwepo kule na yule jamaa ndio mambo ya shemeji, lakini tukisha kuwepo sehemu kama hizi. Kwa mimi kwa hapo unasemaje?
Niko tayari kwa kila kitu.
Kweli?
Yeah.
Aisee, hebu nyeshe kwanza juisi. Da, aisee nimefurahi.
Kweli.
Mama, mambo mengine anasema. Aisee, mimi unajua mimi kila nikilala toka siku nilivyokuona yule bwana mkubwa sio anasema tu mke wangu rangi muone inatakiwa kutembeza na maeneo kama haya, si unaona kama hivi?
Ah, ndo hivyo.
Sio wewe unakaa tu ndani, yani unajua unapokaa ndani muda mrefu ujifunzi vitu vingi.
Unakaa ndani unakaa.
Si unajua mpaka unachoka. Umeona hiyo rangi? Hiyo rangi ukiwa unatembea na kutembea sehemu mbalimbali, I say inakuwa vizuri zaidi. Lakini ukikaa tu ndani hivi unakaa ndani, bado ile siku nyingine na imani kabisa tutaenda sehemu nzuri tofauti na hapa.
Nimekukuta. Kwa mimi nashukuru Mungu.
Kweli.
Yani tutaenda sehemu.
Sasa.
Lakini yule bwana mkubwa unamuonaje? Yani mazingira yake ya nyumbani unavyoishi naye hata zingua.
Ah, chana bwana.
Na sasa hivi sasa.